Bwana, miili yetu ni hekalu la Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kuwa ndugu msikilizaji, mtazamaji ambaye unanifuatilia kupitia TV yangu ya YouTube ya Pastor Imani Mwasunda, na wewe ambaye unanifuatilia kupitia TV yangu ya Pastor Imani Mwasunda iliyopo YouTube, Facebook na Instagram. Karibu sana katika kipindi hiki cha mahubiri, na wewe ambaye unanifuatilia kupitia TV yangu nyingine ya Mwasunda TV iliyopo TikTok, Mungu akubariki sana. Ya, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nataka niwaambie kuwa miili yetu ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo tujitahidi tuwe upendo. Sasa kuna upendo mzuri na upendo mbaya. Upendo mzuri ni ule ambao unawasaidia wasiojiweza, yatima, wajane, walemavu, unawasaidia. Ya. Na ndio Mungu anapenda. Upendo mzuri ni ile ambao Mungu amekupa kibali cha kuokoka, cha kumpokea Yesu. Unatakiwa wahubirie watu habari nzuri, waweze kuacha dhambi, waweze kumjua Yesu. Upendo mzuri kama kukiwa kuna connection za kazi hapa na pale, mwenzako ana kazi, ana ajira, unamconnect na kazi naye apate kazi na mshahara. Sio kila saa wewe mwenyewe ndio unapokea pesa, una mshahara, afu mwenzako ana kazi anateseka, haipendezi. Kama wewe umetajirika, umefanikiwa, ni tajiri, hakikisha naye mwenzako pia umconnect na kazi, naye awe ana kazi, apate kazi ili awe na pesa za kumsaidia katika maisha yake. Huo ni upendo mzuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo inaenda kama hivyo. Kwa hiyo huo ni upendo mzuri. Muda mwingine una upendo mzuri ni kuwaheshimu wazazi wako, unawasaidia wazazi wako waliokulea, baba, mama, walezi wako unawasaidia, haijalishi walikufanyia ubaya, walikuloga, wasamee, wasaidie, watumie hela, wanunulie nguo na vitu mbalimbali, na Mungu atakubariki.